Ikiwa ni siku chache baada ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Angelina Mabula kuzitaka halmashauri zote nchini kukagua na kuhakikisha maeneo yote ya wananchi yanapitiwa upya ili kutambua maeneo yaliyorasimishwa na kuwekwa utaratibu sahihi ili wananchi kuepuka migogoro mbalimbali, katika kata ya Lwanima wilaya ya Nyamagana kumezuka mgogoro wa ardhi dhidi ya wananchi na halmashauri hiyo. Hii ni baada ya wananchi hao kulazimishwa kuhama katika maeneo yao kwa kudai kuwa maeneo hayo ni maeneo ya makaburi. Aidha, wananchi wa kijiji hicho wameililia serikali na kumtaka Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kuwasaidia ili kupata haki zao.
Zaliwa hapa hapa, nina wijukuu wangu hapa, watoto wangu wanasoma wako tano. Kwa hiyo nitawapeleka wapi hao watoto wangu? Kwa kweli ninalia mheshimiwa, naomba tusaidie kwa kweli. Yani nimelia kwa kweli, yani nimezeekea humu walo kila sasa niende wapi? Mheshimiwa, kwa kweli naomba kwa kweli mtusaidie kwa kweli, sitasikia makaburi. Yani nimezaliwa humu, nimezehekea humu humu, watoto wangu wote wanasema. Kwa hiyo nitaenda wapi? Nimetosha, yani nimelia kwa kweli.
Nimejenga ili na mimi nikae nipumuzike. Leo nimeambiwa kwamba hapa mzee utaondoka makaburi. Niende wapi? Niende wapi mimi mzee huyu? Au nitoe na kofia mnione? Sisi ni wazaliwa humu. Barabara hili tumelipitia sisi na wananchi, lakini leo tunaambiwa kwamba humu makaburi, mzee hama, ubomoe nyumba yako hapa, yatakuwa maziko ya watu. Hivyo ni kweli. Mimi nashangaa, nalia na mpaka leo ninalia. Na mke wangu ni mgonjwa, sasa nitaenda wapi?
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho Matias Rutubija ameeleza juu ya mgogoro huo.
Tumepeleka barua kwamba waje waongee na wananchi, wawaeleze hali halisi kwamba eneo lenu ambalo ni hatarishi ni moja mbili mpaka kuja kufika pale, lakini mpaka leo hatujafika. Juzi tarehe 7 ndo waziri, naibu waziri ndo akaja kwamba akasema eneo hili kwanza, wakaulizwa kwamba ni eneo la hekari ngapi, akasema hekta 70 ambalo ni sawa na hekari 150. Na kweli na yeye alishangaa kwa sababu ni eneo kubwa mno ambalo halijatokea duniani nzima. Wananchi wananituhumu kuonekana kama mimi ni mmoja ambao nimeingizwa kwenye hili dili, kuna kitu fulani ambacho ninatafuta. Kweli nilipeleka maelezo, nikaeleza katibu wa chama na uhai wa chama chetu kwamba huku kuna tatizo hili. Kwa hiyo mpaka ninapoongea mpaka leo hii, ingawa mpaka sasa nimeambiwa kikao hiki kisifanyike, baada ya pale nina halali ya kukamatwa muda wowote, lakini tuko kwa sababu tunatetea hali ya wananchi wetu. Tuko tayari kwa sababu hatutafanya lolote. Tulichaguliwa na wananchi, tutafia humu kwa wananchi, lakini serikali inachoishauri basi tunamuomba mbunge, waziri aje alikalie hili, wananchi wapate haki zao. Kama wao wanaona inafaa kwamba watoke waone, lakini sisi ni nyumba nyingi mno, nyumba karibu 300 ni nyingi mno, nitawapeleka wapi mimi? Kwa namna hii, kama ni hali hii, tuko tayari kujihuzuru wala tusigombee, kwa sababu tunaleta kero, tunaishi maisha ambayo sio sahihi.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.